Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko na Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, na wakati huu tunaelekea huko Beijing nchini China, ambapo China inaishutumu EU kwa kujumuisha makampuni yake katika vikwazo vya Urusi. Brussels imelenga benki mbili za nchini China na makampuni kadhaa kwa madai ya kuwezesha kukwepa vikwazo vinavyohusiana na Ukraine. Beijing inashutumu EU baada ya kuweka vikwazo kwa benki zake. Uamuzi wa EU wa kujumuisha makampuni na taasisi za fedha za China katika awamu ya hivi karibuni ya vikwazo dhidi ya Urusi haina msingi, Wizara ya Biashara ya China imesema, ikisisitiza kwamba Beijing italinda makampuni yaliyolengwa. Ikumbukwe Marekani imetoa siku 50 kwa Urusi, ambapo imesema nchi yoyote ambayo itaendelea kununua bidhaa kutoka nchini Urusi itawekewa vikwazo vya asilimia 100 katika biashara ambazo zitapelekwa nchini Marekani. Mnamo siku ya Ijumaa, Brussels iliorodhesha benki mbili za Kichina na kampuni tano kama sehemu ya kifurushi cha 18 cha vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na mzozo wa Ukraine, ikidai kwamba zilisaidia kukwepa vikwazo vya awali. China imepinga mara kwa mara vikwazo vya upande mmoja ambavyo havina msingi katika sheria za kimataifa na havijaidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Msemaji wa wizara hiyo aliwaambia waandishi wa habari siku ya leo ya Jumatatu, akionya kwamba hatua ya Umoja wa Ulaya itaathiri pakubwa biashara baina ya nchi hizo mbili pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na kifedha. Wizara hiyo imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa tabia potofu na kuongeza kuwa China itachukua hatua zinazohitajika ili kulinda kwa uthabiti haki na maslahi halali ya biashara zake zilizoidhinishwa. Vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa kiwanda cha kusafishia mafuta cha China havina sababu na ni haramu. Rosneft, benki ya biashara ya vijijini ya Heihe na benki ya kibiashara ya vijijini Heilongjiang zilijumuishwa katika orodha ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa madai ya kutoa huduma za sarafu ya fiche ambazo kulingana na Brussels zilivuruga madhumuni ya vikwazo kwa Urusi. Hii ni mara ya kwanza kwa wakopeshaji wa China kuongezwa kwenye orodha ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Awamu ya hivi punde ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya pia inalenga makampuni saba yenye makao yake makuu katika UAE, kwa maana ya Umoja wa Falme za Kiarabu, yanayoshutumiwa kujihusisha na biashara ya mafuta au huduma za usimamizi wa meli zinazounga mkono mauzo ya nje ya Urusi. Nayara Energy, kiwanda cha kusafisha mafuta cha India ambapo Rosneft ya Urusi inashikilia asilimia 49 ya hisa, pia imejumuishwa. Kwa kuongezea, umoja huo uliidhinisha kampuni nane za Belarus katika sekta ya kijeshi, viwanda, ikidai kwamba zinaunga mkono Urusi kupitia utengenezaji au kuwezesha teknolojia za kijeshi. Makampuni manne ya Uturuki pia yamelengwa na madai ya kusambaza bidhaa na teknolojia na matumizi mawili ambayo inaweza kusaidia tata za kijeshi na viwanda vya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alielezea vikwazo vya hivi karibuni vya Umoja wa Ulaya kama upanga wenye makali kuwili, akionya kwamba kila kifurushi kipya kinaongeza athari mbaya kwa nchi zinazojiunga nayo, akisisitiza kwamba Urusi tayari imeunda kinga fulani kwa vikwazo haramu vya Magharibi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwenguni.